Kwa Mwapili, usiku huu unaenda wapi? Tena ukiwa katika hali kama hiyo?
Naenda nyumbani kwa baba.
Sawa, unaenda nyumbani kwa babako. Hauogopi? Hauna hofu yoyote kutokana na matukio ambayo yanaendelea kutokea hapa kijijini? Usiku huu mtoto wa kike unasema unaenda kwa babako. Tatizo nini? Kuna tatizo gani?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Naomba unisaidie.
Sasa mimi nakusaidiaje alafu hata sikujui? Na saa hizi usiku unalia.
Sikujua niko na kuhitaji msaada wako.
Yaani inaonekana wewe unanijua na mimi nitakuwa nakujua. Lakini sasa toa hiyo nikabu mimi nikuone.
Sikiza nikwambie, ni bora niende kwa baba mdau kuliko kuendelea kukaa kwenye ile nyumba. Hapana, mimi siwezi.
Sawa, sija kukatalia kwenda kwa babako. Bado haujaniambia tatizo ni nini linalokufanya wewe kwenda huko kwa babako usiku huu.
Sikia nikwambie, leo dada kanitokea kwa macho yangu. Kwa hiyo kuliko kuendelea kukaa kwenye ile nyumba, afadhali.
Mwapili, wewe hivi hicho unachokiongea unamaanisha au ni kutokana na hizo ndoto zako ambazo unaziota kila siku? Hebu tulia.
Niko nakutamani sana kuweza kuitoa hii nikabu, lakini siwezi.
Ona sasa basi cha kufanya, fanya hivi, wewe niambie jina lako unaitwa nani, alafu mimi nikusaidie, kwa sababu mimi siwezi kukusaidia kama sikujui.
Niko na kuitwa Mwaminze.
Mwamize? Hapana, wewe ni muongo, kitu hakiwezekani, kwa sababu Mwamize ninayemjua mimi ameshakufa.
Vipi, mbona umesimama sasa?
Amiera masantano. Amika wene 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 wene. Mige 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 mige.
Kuna tatizo?
Nimesikia sauti kama ya mtu ananiita.
Unasikia mtu akikuita. Hiyo sauti hiyo ni sauti gani ambayo kwa unaisikia wewe peke yako, mimi nishindwe kuisikia?
Nimesikia sauti kama naitwa, na hii sauti nilosikia kama mtu anayeniita ni kama sauti ya dada yangu. Ndio maana nakwambia mi sitaki kurudi kukaa tena ile sehemu tuliokuwa tunakaa na dadangu mwanzo. Kwa hiyo mi naomba tu nipeleke nyumbani kwa baba.
Ubaki salama. Na jambo pekee naweza kukwambia, hata usikie kelele kiasi gani huku nje, usijaribu kutoka. Na hata aje mtu kuugonga huu mlango, sihitaji uweze kuja kuufungua na kutoka huku nje. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa kaka, mi nimekuelewa, ila sasa humu ndani tupo wawili tu, si umenielewa? Baba hayupo wala mama hayupo. Wewe unaniachaje peke yangu afu uondoke? Mimi nabaki na nani?
Wewe umwa eh? Unaugua? Hiyo sauti ya dadako, sauti ya dadako ipi ambao unaisikia wewe peke yako, mimi siisikii. Alafu huyo dadako unamzungumzia wewe, unatambua fika kwamba tushamzika muda mrefu. Wewe unaniambia kwamba sijui nasikia, sijui sitaki kwenda huko. Mbona tunaanza kutishana sasa? Eh? Tunaanza kutishana sasa. Wewe mazingira unaona jinsi yalivyo. Mazingira yenyewe yamekaa hatari hatari muda wote. Alafu tunaanza kutishana tishana.
Mimi nimeamua tu kukupeleka kwenu. Na hivi ninavyokuambia mimi natakiwa niwahi kwenye mkutano. Ushanielewa? Natakiwa niwahi kwenye mkutano. Naelewa fika kwamba leo ni siku ya kafara la mwisho kutokana na matukio ambayo yanaendelea kutokea hapa kijijini. Ona habari za kubishana bishana hapa.
Nadhani unaweza fahamu kwamba leo ndo siku tunaenda malizia kafara, na tumeambiwa vijana wote tunatakiwa tuweze kufika eneo la tukio. Sasa siwezi nikakubeba wewe nikaenda na wewe kule, itakuwa sio busara. Nadhani umenielewa.
Sawa, hamna shida. Ila sasa si unaenda kwenye kafara? Tunaenda wote. Tunaenda wote. Yaani humu ndani uniachi. Uniachi.
Unahitaji kwenda, si ndivyo?
Ndio.
Haijalishi kuwa mimi ni mwanaume. Sawa? Pia naogopa. Yaani kwenye swala la kuogopa pia naogopa vile vile. Kwa tunapoendelea kutishana tishana hapa, mbona habari hizo sasa? Unaogopa nini? Alafu kitu kingine, huko tunakokwenda ukumbuke mimi nakupeleka wewe, nikishatoka huko mimi narudi peke yangu. Sikia, tunaenda twende? Twende.
Okay. Niko tayari kwenda na wewe, lakini kabla hatujaweza kwenda, naomba ukanifutie maji ya kunywa.
Unataka maji?
Abdalla, niko na kuhitaji msaada wako mume wangu. Kaa ukijua kwamba sijafa, bado nipo. Kwa hiyo niko na kuhitaji msaada wako, na ni siku 3 tu pekee zimebakia. Naomba unisaidie.
Sawa, mimi nimekuelewa. Tena nimekula vizuri sana mke wangu. Na alichofanya hichi kitendo mimi namuelewa. Tena namuelewa vizuri sana.
Umapili, hivi safari mwisho wake ni wapi?
Hivi si tumelewana unanipeleka nyumbani kwa babangu?
Umechanganyikiwa eh? Wewe umeniambia ni hujaniambia kwamba nikupeleke kwa baba yako. Umeniambia nikupeleke kwenu.
Una kichaa wewe. Mimi nimekuambia saa ngapi unipeleke kwetu?
Tumeelewana, unanipeleka nyumbani kwa babangu,
Haukuniambia nikupeleke kwa baba yako, umeniambia nikupeleke kwenu. Hivi unajua huku tunakokwenda ni wapi?
si nyumbani?
Je, unaweza ukaniambia amekuweka wapi ama uko wapi?
Siko na chochote chenye naweza kukuambia. Zaidi zaidi niko na kukuomba msaada tu.
Nenda salama mke wangu, ila nakuahidi nitakusaidia.
Una uhakika sasa tunakokwenda ni nyumbani kwenu?
Ndio maana nimekwambia naona kama akili zako haziko sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi sijui njia ya kwenda nyumbani au
Huku tunakokwenda sio kwenu. Huku tunakokwenda, nchi ambayo tumeishika tunakokwenda sisi ni Mavani.
Mavani? Yaani ina maana ni makaburini?
Ndio.
Lakini ni njia ya kwenda nyumbani.
Hapa mimi nishapoteza muda wangu. Na imani kwa 100% vijana wenzangu wote washafika kwenye kafara. Ni mimi tu na kazi ya kuhangaika na wewe tu, mara nimeenda huko sijui ninapokwenda ni wapi. Sikia. Hapa kila mmoja ashike njia yake. Mimi niende nakotakiwa kwenda na wewe uende huko kwenu huko, sema huko sijui ni kwenu sijui wapi. Uende huko kwenu huko. Sawa?
Oya lea zunga baba nekahia zunga baba nagalia gogoya zunga baba na kiatu ya babalia zunga baba na kukaenda kunga baba kankotogolika baba bakaye ya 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 zunga baba na kayo joje zonga ya ya zunga baba na kalia kokoyo baba kae na laloko.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Vipi kakako nimemkuta?
Kaka hayupo, ameondoka tangu jana usiku, na alipoondoka aliniambia anaenda kumalizia kafara mwisho.
Yaani wewe unachukulia kama ni jambo dogo, lakini mwenzako ninavyokuambia hapa nimechanganyikiwa kwa sababu nimemuona kwa macho yangu mawili. Nimekutana naye kabisa, wifi yangu hajafa. Alafu subiri kwanza. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Kwani wewe uko nakuona vipi? Uko na kuona saizi ni mchana au ni usiku?
Jamani Amadi. Nijibu basi. Mtu anapokuwa anauliza swali, anataka kujibiwa. Sasa unavyoniambia hivyo mimi nitaelewa vipi? Kwa sababu mwenzako hapa nilipo nimechanganyikiwa. Yaani naona kabisa kama hii dunia yote inazunguka.
Hapa kuniuliza sasa leo nipo kaskazi au niko magharibi.
Kafara? Sawa, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana. Ni kweli vijana wote watakuwa waende kwenye kafara, unaelewa? Ila ataporudi mwambie nina shida naye.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila kabla hujaondoka, naomba nikwambie kitu. Abdalla, nakutegemea sana, wewe ndo msaada wangu.
Zonga baba likayo ya baba baba ya baba. Zonga baba like ya baba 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 e. Zoya baba likayo Kongo baba kanga kazingara. Zonga baba na kailea. Zonga baba lia gonga ya baba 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 e. Zonga baba e kayo baba katetea. Longo baba na koyo baba e. Kanzinga yo baba e no kogwa e.
Mimi naweza nikakwambia kwamba
Zoya baba e. Zoya baba e na ya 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 e.
msaada wangu mimi umeishia hapa. Kama ni kukusaidia, nimekusaidia vya kutosha. Tena nimekusaidia sana. Nimekosa jambo muhimu sana sana kwa sababu yako wewe. Sijajua kafara kule imeenda vipi. Hii yote ni kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo mimi nishakufikisha kwenu. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kubaki hapa, mimi nikaondoka zangu. Nadhani itakuwa umenielewa.
Haujui uko wapi, si ndivyo? Hapa sasa hivi uko kaskazi magharibi. Umeshafahamu?
Sasa kaskazi magharibi ndio vipi? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Amadi, wewe ndio mtu pekee ambaye mimi nakutegemea.
Tafadhali nakuomba usiondoke. Kama unavyoona kwa sasa nipo peke yangu. Mamangu hajulikani ni wapi ameenda. Alafu isitoshe unajua dadangu tayari kashafariki dunia muda. Naomba tafadhali unipatie hata walau dakika 5 uweze kunifariji katika nyakati hii ngumu. Nakuomba usiondoke.
Kuhusu swala la babako, labda tu nikutoe shaka. Yule ni mtu mzima, ana akili zake, anajua alipokwenda. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kuwaza. Cha msingi ni kuendelea kukaa hapa na kusubiria. Yule si mtoto mdogo, au tuende kwenye vyombo vya habari kuanza kwenda kumtangazia huko. Kwa hiyo unaweza kuendelea kusubiri tu. Mimi hapa nataka niende huko kwa rafiki zangu, kwa wenzangu huko, nikajue ni kitu gani ambacho kimefanyika jana. Huenda na mimi nikapata chochote kitu, kwa sababu umenifanya nimekosa kila kitu. Kwa hapa mimi siwezi tena kuendelea kukaa.
Nadhani umenielewa.
Sema.
Nisikilize kwa makini. Mtu pekee ambayo sasa hivi yuko na kunitegemea basi ni ndugu yangu, na sihitaji mtu mwingine aweze kunitegemea. Na venye uko na kusema kwamba dunia inazunguka, si ndivyo? Basi endelea kubaki hapa hapa. Hii dunia itazunguka na nyumba yenu itahakikisha imekufuata hapa.
Yajayo kwenye Night of Sacrifice.
Nakuhitaji sana kwa nyakati hizi.
Haijawahi kutokea. Kuna mmoja kati yetu hataki hii kafara ifanyike.
Dada amekuwa akinitisha baba. Dada anahitaji msaada wangu mimi.
Hakuna chenye tunaweza fanya.
Jana watu walishindwa kukamilisha kafara yao kutokana na wanawake wengi kuwa nje.
Mbona kama unanilaumu?
Kutokana na idadi kubwa ya wanawake kuwa nje nyakati za usiku.
Yelelele.